Na mtazamaji, unafahamu kwamba vyakula tunavyokula siku hizi na ukosefu wa mazoezi mwafaka ni chimbuko la matatizo chungu nzima ya kiafya, haswa wakati huu ambapo msururu wa magonjwa unaonekana kuandama waja hususan katika miji. Takwimu zinaonyesha kwamba maeneo ya Nairobi na kati ndiyo yanaongozwa kwa watu waliokabiliwa na tatizo la uzito wa mwili uliopita kiwango kinachohitajika kumradhi. Katika mji wa Nyeri, KTN ilizungumza na wataalamu waliokiri kwamba wengi wa wateja wanaofika kupata huduma za matibabu wamezingirwa na masaibu ya uzito na hivyo basi kuwaletea magonjwa kama vile kisukari na shinikizo la damu. Na sasa tunampisha mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Nyeri, Carol Nderi, na taarifa ifuatayo.
Kuna changamoto nyingi zinazoambatana na maisha ya siku hizi, mojawapo ikiwa tatizo la kuwa na uzani mzito unaoleta matatizo mengi ya kiafya. Na peupe ni kuwa maeneo ya kati na Nairobi ndiyo yanayoongoza kwa tatizo hili la watu kuzidisha uzani unaokubalika kulingana na shirika la National Council for Population and Development. Maneno yanayorejelewa na daktari mmoja Nyeri kutoka hospitali ya Meridian, Dr. Hiram Muriuki. Dr. Muriuki anasema kwa muda ambao amewahudumia wateja hapa Nyeri, wengi ni wale wanaofika kutibiwa magonjwa mengine, lakini katika uchunguzi wa awali kupatikana na matatizo kama shinikizo la damu, ugonjwa wa kisukari na kadhalika. Yote haya yakiletwa na uzito wa mwili.
Kusema kweli, hata wale watu tunaona hapa Nyeri, tunapata kila siku hata watu wakuja na shida ya homa ile ile, katika hali ya kuwapima, tuseme tunapima pressure na kuwapima joto ya mwili, tunapata kuwa wengi wao wako na shida ya pressure, na kisa ni maana kwamba shida ya pressure ama blood pressure kwa urefu haina symptoms. Hakuna vile utahisi kwa mwili, si kama vile kuumwa na kichwa. Hauta
Na kweli ukirusha jicho inadhihirika wazi kuwa kuna tatizo. Watu wanakosa kuzingatia vipimo vyao na kukosa kujali hatima yao kiafya. Aidha, kwa kukosa kujua hatari ya kufanya hivyo au kupuuza umuhimu wa kupunguza uzito mwilini. Wengi wakitoa visingizio vya kutokula vyema au kutofanya mazoezi.
kuwa na uzito ambao haikustahili ama kwa ufupi kuwa na overweight inasababisha madhara mengi sana, na yale ningetaka kuanzia nayo ni madhara kama ya BP ama blood pressure kwa kizungu, ama shida ya sukari ama diabetes kwa kizungu, na unapata pia shida zingine zitatokea baadaye, kwa mfano kuna arthritis.
Katika jumba hili la mazoezi almaarufu gym hapa Green Hills Nyeri, tunawapata hawa ambao wamekata kauli ya kubadili mienendo yao, wakionekana kutenga muda wa mazoezi. David Musonye aliye na umri wa miaka 54 alikuwa na uzito wa kilo 112 kabla ya kuchoshwa na uzito wake.
Saa hii niko na 100.
Usiniulize mie nina kilo ngapi, lakini papa hapa naamua kulegeza viungo vya mwili. Bernard Mureithi anawasaidia wateja hapa Green Hills.
Kuna mteja alikuwa ameungana na sisi hapa, na kwa kweli baada ya kumwandikia ile program, vile huwa tunafanya ukikuja mara ya kwanza tunakuandikia program vile utaweza kupunguza weight yako, vile utaweza kukula chakula ambazo ni muhimu kwa mwili wako. So tumeweza, mteja wetu wa kwanza kwa jina Alice aliweza kupunguza kwa muda wa mwezi mmoja hivi, aliweza kupunguza kilo 4.5.
Haijalishi jinsia yako, mwanamme au mwanamke, ukizidisha kilo fahamu kuwa unajitosa hatarini. Usipuuze kupimwa kilo mara kwa mara. Hakikisha kuwa viwango vyako vya sukari viko sawa, ikiwa ni pamoja na kupimwa kubaini iwapo msukumo wa damu uko sawa. Ukifanya hivyo utakuwa umekwepa matatizo yanayowaandama watu wazito. Mtazamaji, bila shaka kufanya mazoezi sio jambo jepesi, lakini unahimizwa kuyafanya ili mwili ulegee na uwe mwepesi, na basi utaweza kujiepusha na magonjwa chungu nzima yanayotokana na uzani mzito. Carol Nderi, KTN, katika kaunti ya Nyeri.